Leo tumekuja na kiongozi wa Mongoo, jitu katili, mtu ambaye anatishia amani, Bwana Ertugrulbey. Sio mwingine bali ni Noyan.
Yes.
Yep.
Karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana Dan.
Hivi Noyan hana jina la baba? Noyan Kosjo au Noyan Soidel?
Mimi najua tu Noyan.
Noyan peke yake.
Noyan kama Noyan.
Hiyo ni Noyan.
Jina limejitosheleza.
Yeah.
Sawa sawa.
Mtu ukiwa strong una mababu.
Hivi Halima huogopi ukaa karibu na Noyan ndugu yangu?
Amna.
Eh?
Siogopi. Si ndugu yangu jamani.
Yaani mimi hapo naona kama kabana nywele nyuma, unajua zile. Alafu nyusi zime nani vitu kama hivyo. Ase ndugu yangu karibu sana.
Mimi nashukuru sana Dan.
Mimi na mengi leo ya kuongea na wewe, lakini kwanza waambie watazamaji wewe ni nani?
Aha. Mimi hapa kwa majina naitwa Thomas Nyandindi.
Aha.
Mimi ni msanii ambaye nafanya sauti ya Noyan katika Ertugrul, yani lile kubwa la maadui, au anajiita mwenyewe mlinzi
Mlinzi
Wa
wa Jehannam.
wa jehanamu ya
Jehanamu.
Mlinzi mkuu wa Jehannam.
Ah, kwa kweli.
Yeah.
Na kwa matukio yale kweli yule ni kiboko.
Ase hongera sana.
Yeah.
Alafu kumbe unajua Halima sauti yake inaendana endana bado. Mimi nilijua labda unaitengeneza sana, unahangaika yani.
Yes. Kabla hata hajafanya hiyo kukoroma koroma kunoya, unaweza kujua kwamba huyu ndio mwenyewe.
Yaani bado kuna ile sauti ya. Yaani nilijua labda unahangaika sana kuitengeneza.
Sio sana, sio sana. Natengeneza lakini si sana. Kwa sababu
Okay.
Kwa aliwaki moto, maana unajua ukifanya hivyo nimekuja zuia, unajua ile kuna namna hapo kama panawasha.
Yeah. Au ndio unaanza unakuwa umekunywa Azam Energy kwanza.
hapana.
Hebu tuanze kazi. Ilikuwaje kwanza Noyan ukampa hiyo sauti ya namna hiyo?
Noyan nimempatia ile sauti kulingana na yeye mwenyewe the way alivyo, matukio anayoyafanya, kwa sababu yeye tunamuita kama ndo hivyo mwenyewe tulivyosema kwamba ni mlinzi wa huko Jehannam.
Yeah. Yeah. Jana.
Kwa hiyo yeye anafanya matukio mengi makubwa sana. Sasa ukimwangalia yeye mwenyewe na sauti ambayo nimeitumia mimi kumpa ni sauti
Yeah.
Vinaendana kabisa.
ambayo mimi mwenyewe nimeona inaendana kabisa.
Kwa hiyo director alikuplayia kwanza kwambia bwana kuna character tunataka tukupe, hebu mcheki huyu inakuwaje?
Kifupi pale madirector anachokifanya wao kwamba kila character wanavyoziona na sisi, kwa sababu wanatuona na sisi.
Yes.
Yeah.
Yani kwamba akiona character anajua kabisa hapa namuona fulani huyu, namuona fulani huyu, namuona fulani huyu. Kwa hiyo ndo jinsi ilivyofanyika, ndo mpaka mimi nika ya
Wakakwambia bwana wewe Noyan. Lakini hawajakwambia ukoromeshe sauti, wewe mwenyewe ulivyomuona ukampanga.
Halima Noyan ndio huyo.
mimi hawakuniambia sauti, hawakuniambia tumia sauti gani, ila
Yeah. Yeah, kabla hatujaendelea sana kuhusiana na Ertugrul, mimi ningependa kufahamu mengi kuhusiana na Thomas Nyandindi.
Yeah.
Alianzaje anzaje kwenye safari yake ya sanaa? Yaani tupitishe humo kidogo kwenye maisha yako ya.
aha. Basi mimi maisha yangu tu ya kawaida, sanaa ni kazi ambayo nilifanya toka nikiwa shuleni. Nilikuwa nafanya fanya tu maigizo, kuimba imba, na kwa sababu sanaa kama iko sana ndani yangu, mi pia ni mchoraji.
Yeah.
Okay.
Mi ni mchoraji, nachora vizuri
Unachora?
Unachora picha za aina gani?
sana.
Zile.
Picha tu zote zozote zile mi nafanya uchoraji.
Ah, okay. Yaani ukimwangalia mtu unaweza ukamchora.
Kwa hiyo unachora kibiashara au kwa ajili ya hobby tu?
Ile ilikuwa kwa
Maana kama una kijiwe chako sehemu ujue. Tunakuta umemchora Magufuli pale au Safe au nani, unajua zile.
Hapana, hicho kijiwe ndo tutaelekea huko, lakini kwa sasa bado sina ile ofisi ya kusema kwamba nafanya uchoraji, ila mimi ni mchoraji pia, kwa sababu napenda sana kushughulisha mikono na akili.
Yeah.
Pia ni kinyozi.
Ah, okay.
Pia ni kinyozi, nanyoa.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikija pale kwangu ili W unalipiga fresh yani unajua.
Inawezekana anajifanyaga
Yani zaidi ya hilo
Zaidi ya hili kitu
mazoezi. Umesikia?
utajisahau.
kimenyoka yani.
Hatari hatari.
Umesikia Dan? Inawezekana anajifanyaga mazoezi. Naona unywele haupo kabisa.
Aufu.
Kwa hiyo ukikaa ukiwa bored kidogo unapiga piga nini?
Kuna siku ule
Napiga.
Yeah.
mpambe wa Noyan alikuwa anajinyoa, yule anayepandishaga mashetani yule. Alikuwa anapiga na wembe na kisu.
Damu sielewi.
Alafu kipindi wao walikuwa hawana kioo, anamwaga anaweka maji kwenye bakuli ndo anajiangalia.
Jamani, yani wana
Ulichokiongea si, yani ni unajua vitu vingi hivi vilianza kuwepo.
Yes.
Kwamba kabla teknolojia mambo mengi yalikuwepo, kwa sababu watu zamani kama huko kunyoa, watu wananyoa, kupika watu walikuwa wanapika na moto unawashwa, ila sipokuwa sasa hivi sasa wamekuja tu utandawazi ndio umeboresha hivi vitu mpaka tumefikia hapa tulipo sasa hizi, majiko si ya magesi, vitu gani, mavioo ya
Yeah. Yeah. Sure.
Ambao ni vitu vizuri kusema kweli,
kujitazama, unaona
Yeah.
yeah.
eh? Kama hivyo.
Halima, ulikuwa umemuuliza nani Filipo safari yake ya nani ya sanaa?
Yeah, safi sana. Nyandindi.
Yeah, Nyandindi Filipo nakuita
Ya
Thomas.
Thomas ya.
Thomas
Thomas. Ndio maana nikasema Filipo kajaje?
Filipo Nyandindi ni nani? Sikia, Filipo Nyandindi ni msanii wa ni Oteni.
ni Oteni.
Oteni, unamkumbuka Oteni yule wa Moro?
Ah, zamani sana ndugu
Hiyo ni
Jina yake ni
yangu.
cheke ya.
Hiyo ni cheki.
Filipo Nyandindi. Sasa yeah, nachanganya hapo.
Ebu ni cheki, okay.
Sasa Nyandindi, hebu tukumbushe sasa katika hiyo historia yako tu ya hapa ndani kwenye sanaa kule na hapa, kwamba tangu umefika Azam labda umeshafanya karakta zipi ambazo zinajulikana?
Ya. Aha, mimi bwana toka nifike hapa Azam, nilifika hapa nafikiri kama miaka mitatu iliyopita, kama mitatu iliyopita.
Yeah.
Na kazi ambazo nilifanya, nilishiriki sana kwenye Sultani.
Okay.
Mkumbushe Halima ajui ile sauti gani ile, twende
Nilishiriki kwa 100% kama watu hawakumbuki. Pisheni! Sultani Suleiman Khan anaingia.
Anaingia. Okay, kwa kweli wewe inawezekana wewe ndio mshiriki ambaye alikuwa karibia na
Hiyo hapo namba 1.
episode zote.
episode zote, kwa sababu
Maana kazi yake ilikuwa ni kuitika.
Ulijuaje?
tamthilia karibia inaanza mpaka inaisha ni pisheni.
Yeah,
Safi sana.
Ya, pili katika hiyo hiyo Sultani, kama mshawahi kusikiaga yule mpiga mbiu yule.
Yeah.
Yeah.
La mgambo limeria, la mgambo limeria.
Wakienda masokoni kutoa matangazo, wameambiwa labda, okay.
Wakienda kutoa matangazo ya.
Kipindi kile nani yule nani Masuki, Sheikh Masuki anataka kuuawa, wewe ndio uko unapiga mbiu ile.
Ameingia.
Napiga mbiu
Na ule Figani nani sijui mchawi alikuwa na nani, I don't know.
Wengi tu walikuwa
Yaani nafasi yako ilikuwa sio kusema ile character mkubwa.
Ulikuwa unaongeaje ile?
La mgambo limeria mbele yenu hapa ni Salimu mwana Mehmeti. Huyu bwana alidiriki kupanga njama dhidi ya serikali, waziri mkuu wetu Ibrahim Pasha na familia yake. Mtukufu sultani wetu Suleimani Khan aliyetukuka ametoa adhabu ya kukatwa kichwa chake na kizunguke mtaani. La mgambo jamani.
Safi sana Nyandindi. Unajua nafasi yako kwenye Sultan kwa hizo characters mbili ulizozisema ni kwamba alikuwa mtu fulani ambaye sio mtu mkubwa, lakini una nafasi kubwa sana kwa sababu tamthilia mwanzo mwisho kwanza alikuwepo, alafu pia matangazo yake kuna vionjo fulani hivi
Ya. Ya.
Vinakuwepo.
ukikumbushwa vinakufanya vinakurudisha.
Yeah.
Yaani mimi sasa hivi wakati anaongea nimeipata picha ya pale kama masokoni pale kwenye wafanyabiashara kwenye Sultani wamevaa vilemba, watu wanakusanyika, alafu wakishamaliza kuongea unajua inakuwaje?
Linapita PA.
Ndo pia hiyo.
Umesikia? Wakishamaliza kuongea unajua inakuwaje? Watu wanaanza kunong'ona kwa yaani vikundi vikundi, unaelewa?
Yeah.
Safi sana Nyandindi.
Inakuwa ubuyu fulani. Ehe.
Alafu tukitoka hapo bado kwenye Sultani nimeshiriki mtukufu.
Yeah.
Kuna wakati mwingine binadamu anakuwa na huzuni. Wakati huo huo Ferata yule alikuwa mshauri wake mrefu yule.
Ya mrefu.
Okay.
Msaidizi wake nani Suleiman wa mwisho kabisa mpaka anakufa huku.
Wakati mwingine binadamu anakuwa kama kuku na vifaranga. Umeona eh? Kwa hiyo nimepita humo. Baada ya kutoka hapo tukaingia kwenye Fatma Gul.
Fatma Guya.
Fatma Gul, yes.
Sasa Fatma Gul nilimfanya mume wake Mariam, ambaye alikuwa anaitwa Mzee Kadil.
Okay. Unakumbuka?
Kadir, yes.
Kadil ya.
Mpaka mwenyewe anakuwa excited.
Ehe.
Tulikuwa na Father Octavio,
Father Octavio.
Father Octavio, yeah.
kipenzi chako hicho Dani, najua. Kila tukikutana hapa unaniita Father. Unajua unaniita Father siku hizi.
Yeah. Hebu tuombee bwana ndani ya boksi kwanza tuone.
Mungu Baba, tunaomba, tunashukuru leo hii tumekutana hapa ndani ya boksi, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili. Basi hivyo tunaomba wapenzi watazamaji, ikifika saa 12 kamili uwe karibu na TV yako, na pia usisahau kulipia kisimbuzi chako vifurushi vyote.
Amen, amen. Mimi ningependa kwanza kujua yeye mwenye, wewe Nyandindi kama Nyandindi, Noyan unamzungumziaje?
Twende. Yeah. Mimi Noyan ni namzungumzia vizuri tu, pia namzungumzia vibaya kwa sababu mimi kwenye hii tamthilia ninavyomwangalia, mimi kwanza nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Ertugrul. Ni mshabiki wake mkubwa.
Sterling.
Sterling mwenyewe.
Yule Sterling mimi ni mshabiki wake. Lakini sasa tukija upande wa pili hapa kwa huyu bwana Noyan, ninavyozungumzia historia yake na matukio yake ambayo anafanya na anaendelea kuyafanya, kwa sababu yeye yule ni katokea kwenye Wamongori wale wanaitwa Wamongori,
Wa Mongolia.
Mongolia.
nafikiri ndio Wamongolia
Ndio hao, yeah, ndio
Wanatokea
ndio hao hao.
hao.
Mongolia, yes.
Sasa
Asili ya Asia, China huko.
baada ya yeye kupewa kuwa kamanda wa Wamongori, kuongoza sawa vile vikosi vya wale Wamongori.
Wa Mongolia.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia akaona itabidi lazima tuwe tunajiongeza, kwamba kujiongeza vipi, kwamba himaya yetu inabidi itanuke iwe kubwa.
Itanuke, yeah.
Yeah.
Umeona tunatanuaje himaya sasa? Utachukua himaya za watu tu kirahisi rahisi, ndo zile vita zinakwenda. Kwa hiyo muda mwingine anafikia kukamata wale wanajeshi wa Kikai wale, anawashawishi, anawaambia jamani, na mimi pia mamangu ni Mturuki, na
Yeah. Kaya.
Okay.
mimi pia ni Mturuki, kwa hiyo nyinyi ni ndugu zangu, kwa hiyo tukae pamoja.
Anawaaminisha.
Tukae, anawaaminisha tujenge nchi
Tujenge nchi.
Yeah.
yetu, na mimi ni ndugu yenu.
Yeah, na hata ukiangalia kwa Ertugrul kuna kitu ambacho amekiona special. Ertugrul ana kitu cha kipekee.
Ya
Ana ustahimilivu wa hali ya juu, alafu ni mtu ambaye si rahisi kushawishiwa.
sana, ni kweli,
Unajua hata mtu kama amekukamata anataka kukushawishi kuingia upande wake, akikuona pia ni mrahisi sana kushawishika, havutiwi na wewe.
Kabisa.
Kwa Hata kama ukiwa kwake yeye siku ukitaka kushawishiwa na mwingine rahisi, yani hauna ule uzalendo.
ni kweli.
Kuna siku amewaua nani wanajeshi wake, amewaambia kwamba okay, nani anataka apigane kwa ajili ya dhahabu hizi hapa? Mimi hapa sio zile. Akawaambia nyinyi ipo siku mtakuja kunisaliti pia kwa kupewa dhahabu.
Kwa kupewa dhahabu.
Nyinyi hamnifai.
Kwa hiyo kadri ambavyo alikuwa anamuona Ertugrul anajizuia kukubaliana na matakwa yake, anapambana, ndivyo ambavyo alikuwa anazidi kuvutiwa naye. Kwa sababu anaona huyu nikiweza kumconvince akiwa kwenye upande wangu nitakuwa ni silaha kubwa sana.
Mambo yatakuwa mazuri.
Yeah. Lakini wewe unahisi mimi kusema kweli kwa Wakayi tunaona kukiwa na ugomvi kuna uongozi, kuna wazee, lakini kwa Noyan jeshi la mtu mmoja ni dikteta. Rafiki yake mwenyewe Kiduku alimwekea Alimwekea kiduku hapa na niliwi adhabu
Kiduku.
Uma sijui msumari
uma. Hapa uma huku uma.
Kwamba ukisinzia tu usiku imekula kwako.
Ukisinzia tu ujue imekula kwako.
Unahisi ile ukifikiria wewe kwa unachokiona kwenye tamthilia, ile character ya Noyan na ule ukatili wake, unahisi vimesababishwa na nini kwenye maisha yake?
Yeah.
Yule pale nafikiri ni hivyo tu katika mapambano tu ya kawaida, katika kutafuta hatima na yeye ya ile Mongolia, wale wa Mongolia, kutafuta hatima kwamba na yeye
vipi kama Noyan kwenye historia,
kwamba mimi niliteuliwa kuwaongoza nyinyi, kwa na mimi nataka ifike siku nije nikae katika historia. Nikae katika historia wa Mongolia. Ni sasa na hata Ertugrul naye anapopambana kule kwa ajili ya Wakayi.
kwa ajili ya Wakayi, Afu Halima nahisi Noyan ana mkubwa wake Samuel, japo sidhani kama amewahi kuonyeshwa.
Natamani kumuona
nahisi kuna mkubwa wa Noyan.
Yupo anaitwa nani sijui.
Wanamtaja jina fulani Yaani afu umeona sasa huyu mwandishi anavyotuchanganya.
wanamtaja taja hivi.
Yaani Noyan kaletwa utafikiri ndo final.
Yes.
Yaani bonge akatili. Yaani as if yeye ndo mfalme, kumbe nani kamanda,
kateuliwa, yani katumwa pale.
Unakumbuka siku ya kwanza alipokuwa anatambulishwa nani yule alokufa? Babu Mavumbini msaidizi wake.
Titus.
Unakumbuka siku ya kwanza anatambulishwa Titus alitambulishwa, utasema yeye ndo steering wa tamthilia.
Titus. Kweli ya Titus naye.
Kapanda kwenye wa lile jengo lao Yaani ni kama amevamia kasri lake mwenyewe.
alipanda ukutani akashuka.
Akawaua wanajeshi, akawaita, akawaambia nyinyi kwa kuvamiwa huku kizembe nitakuja kuwatoa roho mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia ile tamthilia unaona okay, huyu ndo adui mkubwa huyu. Lakini kumbe kuna mtu mwingine nyuma yake.
Kuna mtu yupo nyuma yake.
Ndio unaona jinsi gani wenzetu wana namna fulani ya uandishi wa hizi tamthilia ambao haukosi kitu kipya, haukosi kuwa excited. Yaani kwamba unaweza kuhisi huu ndo mwisho, kumbe ndo kwanza mwanzo.
Ndo kwanza
Yaani mimi natamani nimuone mkubwa huyo Noyan na nione Noyan anainamaje, yani ananyenyekea. Maana unajua Noyan jinsi anavyojiita kama mkuu wa kuzimu, I don't know what. Kwamba yeye kuna sehemu pia naye anapiga magoti.
Yes, kawekwa pale.
Kawekwa na anaitumia nafasi.
Lakini jamani, mmegundua kitu? Yaani pamoja mtu anaweza kukatili sana lakini bado ni mlaini kweli kwa mwanamke.
Hapo ndo udhaifu.
Yaani
Huo ndo udhaifu.
Mbona umecheka sana vipi?
Anacheka hata yule jamaa jinsi anavyofanya mle hao kina mama kwamba wewe utakuwa na huyu.
Yeah.
Usikole huyu ni mgeni wangu. Utamburudisha.
Hasa siku nimemkuta Noyan, unakumbuka siku anasukwa nywele, yani katulia kabisa, yani kama mama. Sasa nikawa nawaza huyu jamaa na maguvu yake yote yale, yani katulia.
Katulia tuli.
Anatengenezwa nywele, anasukwa mpaka akajiangalia kwenye Yani mimi unajua
na mbuyu wake.
Alafu vitu vingine havihitaji nguvu. Unajua
Kila shetani na mbuyu wake, vitu vingine havihitaji nguvu.
Yeah.
Mimi nakumbuka siku ya kwanza ambao Noyan anatambulishwa ilikuwa kwenye mgahawa. Kaingia pale wale kuna askari mmoja wa Kituruki alikuwa anaongea, yani Noyan siku nikimuona nitamkata kata kichwa chake nitamtenganisha. Noyan ametulia anashikashika uchebe, anamwangalia. Akaona naye akawa ameingia kwenye utamfanyaje? Sasa yule askari alipokuja kujua huyu ndo Noyan. Kwanza Kigoma kishaanza kupigwa, watu washauliwa
Hatari hatari.
Hivi
sehemu gani ambayo unakumbuka ilikufurahisha sana wewe wakati unafanya character kama Noyan?
Mimi sehemu ambayo ilinifurahisha sana pale Noyan alipokuja kugundua kwamba Ertugrul ametoroka. Sasa zile reaction ambazo alikuwa nazo pale na wale maaskari wake ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe wakati nafanya sauti pale ilikuwa kidogo, yani jasho lilitoka.
Na niliona kama ilikusumbua ile sauti.
Jasho lilitoka.
Utakiwa na jaziba zaidi.
Jasho lilitoka.
Afu jazba kwa sauti ya kukoroma.
Ya kukoroma. Yani niliona kweli hapa niliwaza nikasema hapa mtia sauti hapa. Na nilikuwa sijajua kama ni wewe ujue. Mpaka juzi nakuuliza pale kantini ukasema nafanya ya Noyan, nikasema what? Unajua Halima nikamwambia
Ya, lakini ndani
wewe ulikuwa unajua nani anafanya?
Sijui, nilijua tu ni Mtu mgeni mpya, yeah.
Mtu tu hamna.
Hapo ndo utaona jinsi gani Bwana Nyandindi amefanikiwa katika kazi yake ya sanaa.
Yeah.
Umemsikia katika maongezi ya kawaida, umemsikia kwenye Sultan, umemsikia kwenye Fatma Gul, lakini
Yeah.
Victoria.
umemsikia kwenye Ertugrul kama Noyan na umeshindwa kumtambua. Hongera sana kwa kazi nzuri ndugu yetu.
Basi nashukuru.
Safi sana, safi sana.
Sasa Noyan, unatamani kuona nini katika Ertugrul kama mtazamaji sasa?
Nashukuru sana, nashukuru. Yeah. Mimi kama mtazamaji
Kwa hapo walipofikia Wakayi na hivyo, yani Gundogdu sasa hivi anapigana na Ertugrul, yule naye ameshakuja kupandikizwa kwenye kabila la Wakayi huku.
na ndugu yake
Ni nani, Hamza eh?
Hamza,
Hamza.
Na tayari ameshajitengenezea nani kikundi tayari.
kikundi chake
Unatamani kuona nini sasa pale?
Mimi ninachokitamani bwana,
Sio kama Noyan.
si ndo nasema yani mimi kama mimi mtazamaji yani ninachokitamani, kwa sababu mara nyingi mimi huwaga vikwazo huwa sivipendi kwanza.
kama mtazamaji wa Ertugrul.
Yeah.
Yani ile vitu kukwama kwama nini. Yani napenda tu ifike siku kama mwandishi sijui kaandikaje, ifike tu siku watu wakubaliane bwana, basi poa tuishi tu.
Wewe chukua kipande hicho, mimi nachukua
Wote yani.
Nyinyi kaeni huko, sisi tunakaa huku, basi maisha yaendelee.
kipande hicho.
Kirahisi rahisi hivyo.
Lakini sasa
Na kwa tunavyoambiwa tamthilia imepita kwenye historia.
Yeah.
Historia ilivyo zamani, ili kiongozi uwe kiongozi mkakamavu uheshimiwe, ni namna yako ya kuweza kutawala na kuwatawala wengine.
Wengine ya
Yaani sio kwamba yule atawale eneo lake, yeye unatakiwa upanue mipaka yako, na ndivyo himaya zilivyotengenezwa.
Upano ndo hicho ndo hicho anachopambana bwana Noyan naye kupanua himaya yake.
Okay.
Kwamba
Ukiacha na Noyan katika Ertugrul, mtu gani mwingine anakuvutia zaidi kama karakta na kama wewe kumwangalia unaburudika?
ananivutia mimi, navutiwa sana na mama Ertugrul.
Okay, Bihaime.
Faime.
Ananivutia Faima, ananivutia sana yule mama, yani napenda nikimuona natakasika, yani unajua natakata yani. Yani ndo tuseme sijui ndo nani.
Na ile sauti aliyopewa sasa.
Yani kaenda, yani unajua kitu kime kamechi sauti,
Yeah. Kameche.
Kamechi vizuri sana.
muonekano wa mama anavyoongea na nini, basi ni vile.
Lakini sauti sio ngeni kwako pia, maana kwenye Victoria mko mnakutana sana na hiyo sauti.
Yule si
Mama yake Nicholas naye alikuwa anaongea sauti kama ile.
Nikolasi.
Nicholas we.
Baba nibariki.
Au kwenye yetu kaka.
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 Safi sana, lakini ukiangalia wamama wa makamo yale katika mazingira yetu ndivyo wanavyoongea.
Uwe mwana. Sure.
Na tamthilia sisi tunavyofanya hatufanyi ile tafsiri ya moja kwa moja kuongea walichoongea, tuna adapt, tunaiweka kwenye uhalisia wetu.
Yeah. Kwenye uhalisia ya.
Kwa hiyo hata ukimsikia mama wa makamo yale unategemea aongee kama vitu kama hivyo yani.
Mara kasema kwio.
Ndo utamu wenyewe huo.
Lakini mimi nimependa kitu kimoja. Najua Dani hapo lazima atilie mbwembwe kidogo. Nimependa kwenye Ertugrul na tamthilia nyingine, lakini Ertugrul mwanamke ameoneshwa kwa namna fulani ambayo unajua tamthilia nyingine mambo ya mapenzi yanaingia nini, lakini Ertugrul mwanamke ameoneshwa kwenye namna ambaye nzuri sana.
Yep.
Yeah.
Sana.
Mwanamke ameonekana kwamba ni kiungo muhimu sana kwenye familia na utendaji wa mume wake unategemea sana maisha anayoishi na mwanamke wake.
Yeah. Ndio.
Anamsapoti. Lakini mwanamke kwenye nafasi ya uongozi.
Yeah.
Yule Suleiman Shah alivyofariki sikutegemea kama Haime angekuwa na nafasi ile.
Mimi nilishangaa sana.
Umeelewa eh? Lakini Haime ndo amekuja kuwa kiongozi wa kabila.
Naitwa na mheshimu najua.
Ndio, na anaheshimika,
Sana, na
Yeah.
na anaheshimika.
wanamheshimu na wanamsikiliza. Lakini wanawake katika shughuli za kiuchumi kwenye Ertugrul, wanawake ndo wanatengeneza bidhaa zinazoenda kuuzwa.
Yeah.
Yeah.
Mazulia, wanatengeneza maua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimoja nakipenda sana kwenye Ertugrul.
Ili zulia lenyewe tumelitoa huko, yani tulimuungisha nani Gundogdu.
Uturuki.
Unajua mimi kuna kitu nimekuja utanisaidia nani Nyandindi.
Yeah.
Nilikuwa nashindwa kuelewa mwanzoni kwamba kwa nini Ertugrul alikuwa anapewa nafasi kubwa sana babake kwenye uongozi, kwenye kutumwa, kwenye maamuzi, na kati Gundogdu ndo kaka mtu.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Ni kwa sababu hatukupata nafasi ya kumuona Gundogdu akiwa amepewa mamlaka. Sasa hivi tunapata nafasi ya kumuona Gundogdu yuko kwenye Gundogdu sijui yupo kwenye mamlaka, tunaona madhaifu yake mengi sana.
Yeah.
Pengine Suleiman Shah aliyaona haya mwanzoni kabisa, na ndio maana yeye hakufocus kwa Gundogdu kumjenga kama kiongozi atakayewaongoza Wakayi, alifocus zaidi kwenye
Gundogdu, yeah.
Kwa Ertugrul.
Ertugrul kwa sababu anajua mapungufu ya, anajua strength zake na anajua
Anajua
Umemaanisha nguvu zake.
mapungufu ya nguvu zake, uwezo wake exactly.
uwezo wake, uwezo anasema uwezo.
Yeah, lima bwana.
Nyandindi, labda unaweza kuongelea vipi hilo swala, utendaji wa Gundogdu na Ertugrul ya?
Gundogdu na Ertugrul. Mimi ni muongelee hasa Ertugrul na huyu Gundogdu. Ertugrul amejawa sana na busara. Huwa hafanyi vitu, yani kama alivyokuwa babake. Unajua hata babake naye alikuwa ni mtu fulani Wa hekima nyingi, busara, yani
Hekima, sawa.
Nani Shetembo?
Shetembo.
Suleiman
Suleiman
Shetembo.
Shah.
Shah.
Suleiman Shah.
Kwa hiyo nafikiri yeye Ertugrul kuteuliwa na baba yake kuwa kiongozi, sio kwamba mzee alikosea, kwa sababu mzee anawajua watoto wake, kawalea mwenyewe, kwa hiyo
Yeah.
Ni kweli kabisa.
anajua kabisa huyu ni sahihi kumpa hiki, huyu hapana. Sawa ni mpambanaji, mpiganaji, lakini hapana, huyu ni mtu wa kukurupuka, acha tumpe huyu ambaye katulia. Kwa hiyo Ertugrul nafikiri pale kupewa hajakosewa.
Yeah.
Yeye sio mtu wa kukurupuka, ni mtu ambaye hata kama akitaka kufanya jambo lolote mpaka yapite maamuzi, mara kaita baraza, mara kaita hivi, unaona?
Yeah. Na kitu kimoja ambacho Gundugdu anakosa na tumekiona sana safari hii ni uoga. Gundugdu ana uoga sana.
Yeah.
Na kila siku anasema niliwaambia tusiende tusiwavamie wa nini?
Tusiwavamie, si tusiwachokoze Aleppo.
Niliwaambia tusiwavamie sijui kina nani. Niliwaambia tusiame. Kwa kila kitu ni muoga, anaogopa. Sasa Kabila akipewa kiongozi wa namna hiyo halitokuwa, watakuwa tu
Yaani
Alitokuwa
wamejifungia sehemu yao.
yeye atakaa sehemu moja afu ndo atakuja kutandikwa vizuri sasa.
Anapata chakula, anafanya nini? Kumbe anasahau kule katika maisha kule. It's either wewe umuwai mwenzio.
Yeah.
Yeah.
Ukichelewa anakufuata wewe.
Mnawaiana yani.
Nani kuwaiana?
Au tuvute picha kwamba alivyokamatwa Ertugrul ndo angekamatwa yeye.
Angeshakubali Noyan sasa hivi angekuwa kavaa gwanda zake za nani wa Mongolia.
Ingekuwaje? Sasa angekuwa yuko Mongolia.
Au angekuwa ameshakufa. Maana kwanza ule msumari tu kwanza alipopigiliwa pale.
Da, hatari.
Ingekuwa ni tabu kubwa sana. Alima, niambie.
Hatari sana.
Dani bwana, natamani tungeendelea kujadili.
Yeah.
Yaani nimekuja kugundua kwamba tuna mengi tunayaona kwenye tamthilia ya Ertugrul, na kwamba tukiangalia Ertugrul tunaangalia na kujifunza pia, na kuna mengi ukiachana na burudani tunaipata.
Yeah.
Yeah.
Noyan, inabidi tukuage muda si mrefu, maana mkanda wanafuata mara baada ya ndani ya boksi.
Po.
Lakini ningependa kusikia neno lako la mwisho kwa mashabiki zako wanaokufuatilia ambao walikuwa hawajui kama wewe ni Noyan, sasa wamejua, unawashauri nini kuhusiana na burudani na vitu kutoka kwako?
Na ndani ya box kwa ujumla ujue.
Basi mi washabiki, mimi ni washauri tu waendelee kufuatilia tamthilia zetu. Hicho ndo cha kwanza, kwa sababu ndo msingi ambao unatuweka
Yeah.
Na umetukutanisha.
pale na umetukutanisha na unanikutanisha nao pia huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na hata mitaani huko tunakoishi, tunakutanishwa na hizi tamthilia kwamba hata mtu anakuwa we fulani kumbe, we fulani kumbe, unajua kinakuwa
Yeah.
Yeah.
ni kitu kizuri nacho. Kwa hiyo mimi napenda tu mashabiki muendelee kufuatilia hizi tamthilia.
Yeah.
Pili, tatu, mlipie hivyo vingamuzi pia ili
Yeah.
Kweli.
mpate fursa ya kuweza
Ya
Na
kutuona, mpate
kuona ya
ukiangalia sasa hivi bei zimeshuka
fursa ya sana sana.
bei zimeshuka.
kuanzia 8,000
Ni zaidi ya sana, tunasema zaidi ya sana, zimeshuka
Yeah.
kabisa.
tena zaidi ya sana.
Ndio.
Kwa hiyo washabiki mkae karibu na TV, msikose kuangalia ndani ya boksi kila siku ya Jumapili muda saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Jioni. Wakitaka kupata kwenye mitandao ya kijamii
Hapo mtapata kumuona. Hapo mkitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii, ukienda kwenye Instagram utanikuta TomT_black. Ya unanikuta _black.
Tom T_black. Safi sana.
Ukienda kwenye mtandao wa Facebook utanipata tu kwa Thomas Nyandindi, jina langu la kawaida.
Okay.
Na profile picture zangu ni hizo hizo
Sawa.
Safi.
ambazo kama muonekano unaona hapa ndo unaonekana hivyo hivyo.
Sasa kabla hatujakupa zawadi, mimi ndo Kiduku, wewe ni Noyan. Nataka unipe maagizo ya kwenda kwa Wakayi. Natamani sana.
Tanguti. Tanguti.
Naam, mkubwa Noyan.
Nataka uende kwa Wakayi. Uende ukakamate maaskari, majemedari mahiri zaidi kuwahi kutokea hapa duniani. Kisha ukirudi hapa nitakupa ardhi hiyo himaya yako unamiliki.
Na kuhusu Ertugrul tufanye nini mkuu Noyan?
Kuhusu Ertugrul, nafikiri tuendelee kumtafuta mpaka apatikane.
Ndio.
Asipopatikana hata sisi tutakuwa katika hali ya hatari. Ertugrul ni askari hodari na mahiri kuwahi kutokea hapa duniani. Haya.
Sawa mkubwa Noyan.
Mimi nilikuwa naangalia kama ule kinyozi.
Mganga.
Mganga jamani, sasa tunakaribia kuenda ukingoni na kama unavyojua ikisha ndani ya boksi leo mkanda inafuatia.
Yeah.
Ilham Rajabu pamoja na Moses wapo tayari kabisa kutupokea kijiti. Kabla tujaondoka, Noyan bwana Nyandindi, unatakiwa ujichagulie zawadi yako.
Yeah.
Yes.
Zawadi ndo hizi hapa chini hapa.
Sasa moja wapo chagua.
Lakini nachukua moja tu.
Sio zote.
Only one.
Chagua na kuhurumia.
Da, halo.
Maboksi mazuri, yamefungwa vizuri.
Yeah.
Mimi sijui, mimi napendaga rangi hii hapa bwana.
Na ndio.
Ah!
Mimi napendaga rangi hiyo.
Papo kama papo.
Hii hapa
Safi.
Hii hapa.
Okay, ngoja tuone.
Okay.
Dani na wewe.
Ah, na mimi nataka nichukue nione mimi napendaga rangi hii hapa.
Na hapo Biliu.
Mimi napendaga rangi hii hapa.
Okay. Ni wakati wa kufungua tuone nani amepata, nani hajapata.
Aha.
Haya.
Tuna hebu
Tunafunguaje sasa?
Unavuta tu juu.
Ni kuvuta tu juu, haija nani?
Yeah.
Haijapigwa seal.
Wala.
unafanya hivi tu.
Na boksi yetu lina boksi
Dani, mbona unacheka sana?
No, nimefurahi. Fungua tuone unafanya hivi.
Au zawadi iko kwako?
lina rangi za ndani ya box.
Ya ndani ya box.
Ndio.
Boxi rangi za
Lina rangi za ndani ya
Za ndani ya
ndani ya box.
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 Fungua tuone ndani ya box kuna nini.
Ngoja nione.
Haya.
Umepata, umepatikana.
Nimepata.
Hakuna fanya hivi.
Nimepata. Nimepata mzigo huu hapa, mzigo huu hapa.
Binua.
Kapata Dani, unaisishi kwa mazoea.
Mzigo huu hapa.
Dani, usiishi kwa mazoea ndugu yangu. Yaani leo ilikuwa hivi kwa sababu siku ya Ijumaa tumetoa mzigo, tumeleta mzigo. Kwa hiyo leo ilikuwa vyovyote utakavyofanya leo zawadi unapata.
Lazima upate zawadi.
Kule kuna zawadi na huku kuna zawadi.
No, kuna zawadi. Na umepata mzee? Nimepata. Safi.
Yeah! Mzigo umefika.
Lakini mzigo sio huo jamani.
Kweli zigo limefika, zigo limefika.
Mzigo kama
Mzigo
Kumbe Halima mzigo wenyewe ndio ulikuwa
zigo.
umefika.
huu.
Hapana.
Wa ndani ya boxi.
Wa ndani ya box ndio huo.
Ah,
Lakini kwa leo ndo tumefikia ukingoni. Tutaendelea kuongelea zaidi kuhusiana na Bazika kwenye ndani ya box, vipindi vyetu ikijao kama tulivyokuambia tutakuletea kingamuzi chetu kipya cha antena upate kukiona.
ndio.
Mimi ni Halima Shebuge, kwenye Instagram utanipata kwa Halima_Shebuge.
Yes.
Mwenzangu
Na mimi naitwa Dani Bandezu, kule Instagram ni Dani Bandezu_official.
na
Thomas Nyandindi au Noyan.
lakini kwa pamoja tunasema Azam TV tunafunga mwaka kibingwa.
Kibingwa.
Yes, tukutane Jumapili ijayo.
Kibingwa.
Kwa sasa tunasema kwa heri.
Bye bye.
Mzigo umekuja na vitu vikubwa, vitu vingi. Lakini kampeni yetu ya Bazika kwa kifupi inawakilisha burudani, bwerere, bei je pamoja na muonekano wa ngavu.
Ndio.
Tumeboresha muonekano wa matangazo yetu, sasa hivi channel 4 zinakujia kwa muonekano wa HD, lakini pia vipindi mbalimbali, channel zimeongezwa, bei za vingamuzi vimeshuka, lakini pia tumekuja vifurushi of course.
Ndio. Visimbuzi, vifurushi.
Lakini pia tumekuja na kingamuzi chetu kipya kabisa cha antena.
Unamaanisha kisimbuzi? Ndio Halima, nipo kwa ajili ya correct.
Kisimbuzi ni kweli. Asante Dani. Asante ndugu yangu. Tumekuja na kisimbuzi chetu kipya kabisa cha antena ambacho kitaingia sokoni rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12, na pia hata mabadiliko mengine yataanza rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12, na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba Azam TV tunafunga mwaka kibingwa.
Kibingwa zaidi,
Kibingwa.
Yes.
safi.
Cha muhimu jamani, lipia kingamuzi chako kwa wakati ili uweze kufurahia burudani zetu.
Bingwa.
Na sasa hivi bei zimeshuka, utaweza kufurahia tamthilia, sinema zetu, mambo ya kicks, kila kitu.